Kitu cha kwanza ni mimi mwenyewe ni mwanga, kwa sababu nilikuwa mara nyingi napata maumivu au watoto wangu wanaumwa, naenda hospitali, muda mwingine huna hela, lakini pale kuna gharama za hospitali. Kwa hiyo nilikutana na mratibu wa hii bima ya jamii, akanihamasisha, akanipa elimu, kwa hiyo nikaanza kutoa yangu mimi hapa. Lakini pia mimi kama mwenyekiti, mara nyingi tukija hapa kwenye mazoezi au baada ya mechi, wachezaji wanakuwa wanapata zile injury za mara kwa mara kwa sababu ya michezo. Hiyo ni jambo la kawaida kuona tunachangishana kama viongozi, unampa labda mtu 3,000, 4,000, 5,000, 10,000. Kwa hiyo nikaona kwa hesabu na ile niliyofaidika nayo kwa familia yangu, basi nirudishe kwenye jamii. Nilipoenda kumuuliza yule dada akaniambia kwa timu kama timu, mfano watu wa 25 wanachukua kikundi cha watu watano watano. Kwa hiyo sisi tumetoa 150,000, tumeweza kupata ile bima ya watu hao 25 kama timu. Kwa hiyo ninaiona kabisa ina faida kwa sababu tayari wao wakiumwa wataenda wenyewe kwenye vituo vya afya, itatuondolea ile mambo ya kuchangishana kama viongozi. Kwa hiyo ina faida kubwa na ndio hicho kilichojihamasisha. Tuko vizuri kwa sababu tumeratiba na tuwashukuru chama cha mkoa wamepanga ratiba iko fair. Mechi ya kwanza sisi tumeanza wilaya ya Mkinga, tumetoa draw. Lakini nafikiri siku ya Jumapili tuna mechi hapa na timu ya Sahare ambao ndio mzunguko ule wa kundi letu ambao itakuwa ni game yetu ya pili. Kwa tunawakaribisha mje muone shughuli itakayofanyika katika hii uwanja wa Lamore. Kama kawaida yetu Bomboka nyumbani atoki mtu, tunawapiga hawa jamaa wa Sahare, alafu tunasikilizia ratiba nyingine ya kwenda Pangani. Kwa sababu tuna mechi za nje mbili, tumejipanga. Na shughuli inafanyika Jumapili. Tuna game Jumapili na kama timu tayari pia tuna mpango na wachezaji, tume hamasa ya kutosha, lakini jamii iliyokuwepo hapa inachanga fedha kwa ajili ya kuhamasisha kwa sababu hii ni timu ya jamii. Bomboka si mara ya kwanza inapanda na kushuka, lakini mara hii nafikiri safari yetu, target yetu ni kufika kwenye makundi kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu tukiqualify kwenye hii tunaenda kwenye makundi, alafu tukishafika kwenye makundi tunaenda kupanga target nyingine. Lakini target hiyo nyingine siwezi kuizungumzia, ipo kitaalamu, lakini sasa hivi tunataka kwenda kwenye makundi tukakutane na hawa ambao tutakutana nao, alafu from there tutaanza kupanga target nyingine ya kwenda mbele. Lakini all in all kwamba target yetu sasa hivi ni kufika makundi, maana ukifika makundi kwanza ushuki, utabaki pale pale mkoa, alafu tunaenda kushughulika na kutafuta ubingwa.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.